Kwanza naitwa Jerome George Mhagama, mkufunzi mkuu wa Scorpion Shotokan Karate Club, lakini pia mkufunzi mkuu wa Japan Karate Association World Federation kwa tawi la Tanzania. Pia ni katibu mkuu wa Tanzania Shotokan Karate Do Association, TASHOKA, chama chetu cha kitaifa cha mchezo wa karate nchini. Ni ndefu, tuna wenzetu ambao wamejifunza kwa muda mrefu na wameachieve, walifanya mitihani yao na kufaulu vizuri mitihani ya black belt kwa dani ya kwanza au degree ya kwanza. Kwa hivyo leo walikuwa wanakabidhiwa vyeti na kidogo walikuwa wanafanya tafrija kidogo ya kukata keki ya kujipongeza, lakini pia wenzao kuwapongeza kwa hatua hii kubwa ambayo wamefikia. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunawapongeza kwa hatua hiyo kubwa ya miaka mingi ambayo wameitafuta kwa jasho la muda mrefu. Tunawapongeza, tunawaombea Mwenyezi Mungu waendelee kujituma kwenye mchezo wetu wa karate. Safari yao bado ni ndefu sana, wameanza ukurasa mwingine mpya. Kwa hiyo tunawapongeza na waendelee katika maisha yao ya karate. Ndio.
Kwa kifupi, ushauri wako ni upi kwa watu ambao wanafanya karate na wale ambao wasiofanya karate kwa ujumla mpaka kufika katika hatua hii?
Kwanza kwa wachezaji wa karate, wakati wote tunazungumza na nipende kuambia wachezaji wa karate au makarateka kama mimi, manake bado ukiachilia mbali ya kuwa mwalimu bado najifunza karate. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa karate, kama walimu wa karate, kama wadau wa karate, tuongeze bidii na hasa kwenye kujifunza na kutokukata tamaa. Safari ya karate ya kweli ni ngumu, ina changamoto nyingi sana na ni ya muda mrefu. Kwa
Kwa majina naitwa Senpai Kasim Dahali. Safari yangu ya karate ilianza toka mwaka 2003. Ukitizama mwaka niliotaja na sasa hivi mpaka nafika kuhitimu napata mkanda mweusi au black belt, kwa maana unaona ni jinsi gani safari ilivyokuwa ndefu, kwamba kuna milima, kuna mabonde, kuna maji, kuna hivyo mafuriko na nini, lakini vyote nimevishinda na hatimaye leo nimefuzu, nimefika lile hitimisho ambalo nilikuwa nawaza toka naanza karate. Kwa hiyo namshukuru Mungu moja, na pili namshukuru Sensei Jerome kwa sababu yeye ametupa moyo, yeye alikuwa anatusaidia ndani ya dojo na nje ya dojo katika matatizo yote, na namshukuru Sensei Lawrence na masensei wengine, Sensei Justin na masensei wote, nawapongeza vile vile kwa kutupa moyo mpaka tumefika hapa. Lengo kubwa ni kwamba ni kuwa na commitment, kuamua, kufocus. Unataka nini, unahitaji nini, kupanga ni kuchagua. Na mimi nimeamua, ndio maana nimefika hapa.
Sawa sawa. Pengine nini ambacho nawaasa watu wengine wasiocheza karate?
Watu wengine wote wafahamu kwamba karate ni mchezo wa aina yote, haijalishi una rangi nyeupe, una rangi nyeusi, albino au hivi. Karate ni mchezo wa aina watu wote, hauchagui. Kwa hiyo wewe una muda wako, jitahidi ujifunze karate. Karate inajifunza kuhusu maisha, sio mazoezi tu peke yake au physical fitness ya mwili wako, lakini kutokana na maisha yanavyokwenda ndo mafunzo reality ya
Naitwa Robert Zuberi Abdallah. Dojo ni Scorpion Shotokan Karate. Kikubwa zaidi, watu wengi sana huwa wana ndoto ya kufika hapa ambapo tumefika sisi leo Black Belt, lakini huwa inashindikana kutokana na vikwazo mbalimbali, majaribu mbalimbali. Kikubwa ninachowaambia tusikate tamaa, tukaze moyo, tuendelee, tupambane karate yetu, kushirikiana kwa pamoja ni jambo zuri.
Nini ambacho nachowaambia watu wengine wasiocheza karate?
Kikubwa nawaambia karibuni, karibuni, kwa sababu mazoezi ni jambo jema, afya inajenga afya pia, self defense hususan karate kama hivyo, yani ni mambo mengi sana ambayo yanasaidia karate.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!